Roho Mtakatifu awe nawe mtazamaji, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia video hii, na ni matumaini yangu kwamba unaendelea kubarikiwa sana na vile vitu ambavyo unakuwa unavipata kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Napenda kukufahamisha kwamba ibada za Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu zinaendelea kufanyika na unaweza kuzifuatilia popote pale ulipo duniani kupitia Mamlaka Radio kila siku za Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni na kuendelea. Ibada ya Jumapili huwa inafanyika kuanzia saa 1 kamili za asubuhi na kuendelea pia, na unaweza kufuatilia pia ibada hiyo kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu na vile vile kufuatilia kupitia Mamlaka Radio. Sasa nataka nikufahamishe kidogo tu kupitia ibada ya Desemba 19 mwaka 2021, Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu aliweza kulifundisha kanisa na ulimwengu mzima juu ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Yako mengi yaliangaziwa. Kuna watu ambao tumekuwa tukitoa ahadi mbele za watu na tunashindwa kuzitekeleza ahadi hizo pasipo kutambua kwamba tunakuwa tunatenda dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Baada ya kukuhusia kidogo, mimi naitwa Ibrahim Rojala na kama ilivyo ada na kwa siko peke yangu katika ibada ya Jumapili ya tarehe ya 19, kuna mmoja kati ya watu ambao waliweza kunasa katika rada ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, na huyu si mwingine ni mama ambaye niko naye. Utasikiliza story yake japo kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kilitokea kipindi cha nyuma na kile ambacho aliweza kuelezwa katika ibada ya tarehe 19. Mimi ni Ibrahim Rojala, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi video zinapoingia katika channel yetu, lakini vile vile usisahau kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata matukio na shuhuda mbalimbali. Mama, Roho Mtakatifu awe nawe. Na unaitwa nani, unatokea wapi?
Amina, mi naitwa Juliana William, natokea Mabibo.
Juliana, wewe ni mshiriki wa kanisa la House of Prayer au umekuwa ukija mara kwa mara kushiriki ibada hapa?
Mi huwa nakuja mara kwa mara, ila na mwezi kama wa pili unaenda watatu. Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo. Mzee wa Yesu alivyoniona alisema unaingiliwa kwa nguvu za kichawi. Kuna mtu anafanya mapenzi, mimi sijijui. Akaniita mbele. Nikaongea naye, akaniuliza unamjua? Nikasema mimi simjui. Nikaendelea kutumia vifaa, maji, mafuta. Nimetumia mwezi wa 11, wa 12, nikaitwa tena. Akaniambia, Juliana, kuna mtu bado yani anakukomesha, ni anakukomesha kikweli kweli. Akasema unamjua? Nikamwambia mimi simjui. Nikamwambia naomba unisaidie.
Hiyo ilikuwa ni kipindi cha mwezi ngapi kama utakuwa na kumbukumbu vizuri alipokuambia hivyo kwa mara nyingine tena ukiachana ile mara ya kwanza?
Ulikuwa ni mwezi wa 12 mwanzoni. Wa 12 mwanzoni. Alivyoniambia nikaenda kuchukua vifaa vya kutumia, maji, mafuta. Nilivyochukua vile vifaa nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nimelala usiku. Kuna mtu alikuja, yani alinijia kwa zile njia za kichawi. Alivyonisogelea alishindwa kufanya na mimi mapenzi. Alivyoshindwa akaondoka. Siku iliyofuata alikuja, alikaa mbali na mimi, sura naijua, lakini alikaa mbali na mimi.
Na alikuwa amekuja, umeeleza kwamba sura ulikuwa unaijua, ni mtu wa kawaida ambaye unamfahamu au pengine ni mtu wa aina gani?
Sura ya mara ya kwanza alikuwa anakuja mtu ambaye ninamjua. Mara ya kwanza alikuja ile sura ya mara ya kwanza, na ya pili ni mtu ninayemjua. Mara ya tatu ambayo ni juzi, Ijumaa kuamkia Jumamosi usiku, sasa sura yenyewe ilikuja ya huyo baba ninayeishi naye pale. Alivyokuja aliniuliza akasema unamjua Bundi? Nikamwambia Bundi simjui, nionyeshe. Nikamwambia kama unamtafuta Bundi nenda makaburini utamkuta.
Hapo ilikuwa ni usiku.
Usiku
Majira saa ngapi kama unakumbuka?
Mida ya saa 8. Nilivyomwambia vile aliondoka. Asubuhi mimi nilivyoamka natoka nje asubuhi sana, nikakutana naye uso kwa uso. Yaani kukutana naye uso kwa uso, cha kwanza kuniambia sio salamu. Aliniambia umeanza bifu na mimi?
Na ni mtu ambaye unamfahamu?
Namjua, ni wa pale pale.
Ni ndugu au ni jirani?
Hamna, ni pale pale ninapokaa, ni baba nafikiri mwenye familia ya pale kama mwenye nyumba. Akaniambia umeanza bifu na mimi? Mimi nikamwambia bifu gani? Naona hajanijibu. Akaenda uani, akarudi. Alivyorudi mara ya pili, na mimi nilikuwa naenda chooni tena nikaahirisha. Nikarudi mara ya pili nataka kwenda tena, tukagongana uso kwa uso. Ikabidi mimi niende, yeye akarudi, hakwenda. Nilivyotoka kule mimi ilibidi nikae pale pale mlangoni. Alipita amekasirika.
Alivyokasirika, mimi nilivyoenda ndani ikabidi niende nje nikamuulize bifu gani? Yule baba hakusema kabisa, mpaka leo hatujaonana, sijui kasafiri, hatujaonana. Kwa sababu alikuwa ananisumbua, yani nimepata shida sana. Mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mzee wa Yesu, kanisaidia sana na naendelea kutumia hivi vifaa.
Na kabla hujafika kwa Mzee wa Yesu, hali hii ilikusumbua kwa kipindi gani ambapo ulianza kujitambua kwamba mimi nina matatizo?
Ni muda mrefu sana, kwa sababu hicho kipindi mimi nikiamka usiku, yani ile hisia kabisa kwamba nilikuwa na mwanaume, nilikuwa naisikia. Halafu sasa naanza kufikiria imekuwaje, mbona niko mwenyewe? Yani najiuliza, jibu sipati mpaka usingizi unakata.
Ulipojigundua kwamba una tatizo hilo, ni maeneo gani hasa ambayo ulishawahi kupita kwa ajili ya kupata usaidizi kabla ya kufika kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu?
Sijapita sehemu yoyote, roho ilisita kabisa. Hata kusema sijui kwa waganga wa kienyeji si kwenda kabisa. Roho ilisita, nikasema bora niende kwa Yesu kwa sababu huku kote tu ni mapito. Bora niende nikapata huduma iliyo ya kweli. Ndio maana nikaja huku.
Kabla ya kupata matatizo haya, pengine ulikuwa unasali au nataka kujua ulimfahamu vipi huduma ya Mzee wa Yesu? Ni matatizo yalikuleta au kabla ulikuwa unaifahamu lakini ulipuuzia?
Kuna dada mmoja tunafanya naye kazi, anaitwa Neema. Yeye yuko nyumbani, anaitwa au kwa jina lingine Mama Furaha. Tulikuwa wote pale Kijitonyama. Nilisikia anaongea ongea, nikamuelezea matatizo yangu. Nilivyomwambia mara ya kwanza tulienda kwenye kipindi pale na Mwenge, ndo nilianzia pale.
Sasa umeshafunguliwa na inavyoonekana mzee huyo aliyekuwa akifanya hivyo anasema kwamba umetangaza vita na yeye sasa hivi haonekani, kana kwamba pengine ameenda kusafiri kuongeza nguvu. Umejipanga vipi katika kuhakikisha unamshinda?
Hamna, mimi nahakikisha namshinda kwa sababu nina vifaa vya kutumia na Mzee wa Yesu tuko pamoja na Mzee wa Yesu, hawezi kuniacha na mimi sitamwacha, tutapambana mpaka tuone mwisho wake. Mimi sitaogopa.
Kuna wale ambao wanakutazama kwa wakati huu, wanajipanga sasa, ukizingatia kwamba huu ni mwisho wa mwaka, anajipanga pengine niende nikatafute matibabu kwa waganga wa kienyeji ili niondokane na tatizo hilo. Una kipi cha kuambia na kuwashauri?
Mimi nawashauri wasiende kwa waganga wa kienyeji. Mzee wa Yesu anasaidia sana. Yaani wakienda kule ni wanapotea kabisa. Bora waje huku wapate uponyaji.
Na ni kwa jinsi gani sasa tangu ulipotambua tatizo lako na mpaka ukapata suluhu, maisha yamebadilika vipi hususan nyakati za usiku?
Usiku nalala kwa kweli, hamna shida yoyote, nalala. Mara ya kwanza nilikuwa napata shida mpaka watu walikuwa wanapiga mlango. Naamka saa 8 za usiku na sali, mlango unagongwa huku kama mtu anataka kuingia ndani. Lakini naendelea kusali tu. Ndo hicho kilinisaidia. Saa 8 kamili kama mtu ananiamsha, nasali, nalala. Yaani wanapiga mlango mpaka unashtuka, lakini naendelea kusali, nashuka kitandani nasali kabisa, yani nazunguka pale chumbani niko mwenyewe. Nasali sana tu. Ndo hicho kimenisaidia.
Shukrani sana. Ni Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shiled of Faith Christian Fellowship lililotapakaa kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiwa Zambia unalipata, ukiwa nchini Kenya unalipata, lakini vile vile ukiwa kule Uingereza unalipata. Nikupatie taarifa njema tu kwamba ibada ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021 itakuwa ni ibada ya kipekee sana. Wakati huu watu wengi wakiwa wamejichanga changa kwa ajili ya kwenda katika mikoa yao kwa ajili ya kufanya tambiko na kuongeza energy au nguvu za mwili. Sisi tutakutana katika kanisa la House of Prayer Shiled of Faith Christian Fellowship katika matawi yote nchini Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo tutashiriki ibada ya pamoja. Kituo kitakachofuata itakuwa ni ibada ya Jumapili ya tarehe 26 ambapo tutakutana wote ulimwenguni kote kupitia Mamlaka Radio, lakini vile vile kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Yako mengi yanakuja mazuri kutoka House of Prayer chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mama, ameweza kueleza kile ambacho kilikuwa kimsumbua na pale ambapo Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu alivyoweza kumsaidia na kuondoka katika kile ambacho kinamsumbua. Endelea pia kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kama Mamlaka Media, lakini vile vile endelea kusikiliza Mamlaka Radio. Unaweza kusikiliza Mamlaka Radio kwa kudownload application yetu au program tendeshi inayopatikana kule Play Store, inafahamika kama Mamlaka Media, na baada ya hapo utaendelea kufurahia mfululizo wa vipindi mbalimbali. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, Roho Mtakatifu awe nawe.